Kuna hii story nimekumbuka, nataka niwachapie. Sasa kuna jamaa fulani siku moja hapo Tao. Kwa street tu, gari ndio imekuja matatu, buf, imemgonga kiasi tu. Hakuumia kiasi tu, lakini sasa dere akagundua amemgonga na dere pia ako na haraka. Sasa dere ameenda, conductor ameenda, umejua ako na haraka, na mimi nikaona hii kitu hawa watu wanafanya madharau. So nikaambia huyu jamaa, umeshika hiyo number plate? Ati hapana, kuja nikuonyeshe, kuja nikuonyeshe. Tushaenda. Aya, hata hakuwa na idea ya kwenda kukimbizana hiyo matatu juu hata kuumia sana. So tushaenda, tushatoka my friend. Ndio hiyo tumeenda, tumepitia Poshe Karume Road hapo Mavichochoro, ndio hiyo tushafikia hiyo matatu kwa jamu. Ilikuwa 5 jioni. Aya, tushaambia yule dere, we bwana umegonga huyu mtu bwana, na sasa hata huwezi mwambia pole wewe una nini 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 mbaya. Sasa dere unajua bado ako zake, yeye anaenda, jamaa hata hajaumia bwana, ni side mirror tu. Ah, nikamwambia kuja nikuonyeshe. Si tukaenda pale sasa kwa hiyo shimo mahali walikuwa. Mimi ndo nilipata hiyo jamaa ujanja. So tukaenda pale kwa ile shimo, tushaenda pale tukaongea na kiongozi wao pale, inspector. Tukamwambia gari namba fulani fulani imegonga huyu jamaa, na huyu jamaa akaenda tu, hata hataki nini, hataki kujali. Sasa unajua jamaa ndiye anaongea na mimi nimesimama hapo. Na sasa unajua hizo macho zangu, sasa hizi macho zangu red red, nimetulia, niko na kambwenya kangu kengine hapo ka checked, na kashati, na tu sharpshooter hapo. Sasa huyo jamaa tena anaona huyu mtu ni kama ni karao ama nini. Sasa akapiga ile simu akasema, we, kwani umegonga mtu hapa kwa street saizi na unaenda tu? Wewe. Sasa hata amekuja hapa na karao, unataka kutoweka, unataka kuweka shako sako. Oh, sorry, nimesema shako. Usijali. I come from the nini kule lakeside. Okay. So unataka kuweka sako kwa shida. Sasa tusha nini? Ashasema tunampea ngiri 5 saa hizi na tunakukata mshahara. Mimi si nimesema sasa ndio hizo dozi zimeshaingia. Hiyo ngiri 5 sasa mimi lazima nitolewe za macho. Jamaa ashapewa ngiri 5. Aya, jamaa kupewa ngiri 5 kutoka hapo sasa tushaenda hapo nini? Tushaenda sasa jamaa ameingia kwa chemist direct. Kwanza zile ngiri 4 akazichukua akazikunja kunja tudogo, akaziingiza kwa kamfuko kengine kadogo kanakuanga pale kwa jeans. Unajua kwa kamfuko kadogo kanakuanga hapo, akazishikanisha zikakuwa hivi ngiri 4, akaziingiza hapo kwa hiyo mfuko. Akabakisha ngiri 1. Hiyo ngiri 1 akaenda kununua dawa fulani ya 900. Hiyo dawa akasema sijui dawa inaitwa aje. Akanunua dawa ya 100, 900 akanipea so. Nikamwambia boss, out of 5000 unanipea so. Akaniambia bro, mtoto wangu ni mgonjwa, niko na mashida sijui nini nini nini. Alianza kunihesabia mashida mingi zenye ako nazo. Mpaka ile so nikamwambia bro, wacha tu ikuwe tu nimekusaidia. Hiyo nini, wewe usaidike hivyo. Thank you. Na ikaenda hivyo. Cheza na Nairobi bana.